Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hii ni An Nusra TV, ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi huyu wa 8 mwaka 2024. Tayari tumeamkia hapa jijini Bujumbura katika hospitali kubwa kabisa inayopatikana hapa mjini Bujumbura ambayo ni hospitali ya Prince Regent Charles, kuja kuwatembelea wanaharakati ambao wana ada ya kuja kuwatembelea wagonjwa, kuwaona wagonjwa, kuwafariji wagonjwa kila inapofika Jumapili. Na leo mashallah tumewakuta tayari wameshafika, ikiwa ni kundi Nuru, kundi Kheri, kundi ambalo lina takriban miaka 26 likiongozwa na kiongozi ambaye ni Swedi Juma. Tayari tuko hapa, hivyo usichoke kuungana na TV yako pendwa kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo yatakayoweza kujiri mnamo siku ya leo. Karibu. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hii ni An Nusra TV kwa mara nyingine tena, kama tulivyokuhabarisha kwamba leo tuko hapa katika hospitali ya Prince Regent Charles. Kuna nini hapa? Ni harakati ya kundi Kheri ambayo wanayo ada ya kuja kuwaona wagonjwa, kuwafariji wagonjwa, kuwaletea kile chochote ambacho walichojaliwa na Allah. Na tayari ninaye mmoja kati ya wanaharakati mahiri ambaye sintoweza kumtambulisha bali atajitambulisha mwenyewe ili tuendelee na mengine. Karibu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Khalid Mabeti Athman Bahame, nikiwa ni miongoni mwa viongozi wa Jamiatul Khairia, kundi la Khairi.
Naam, kama alivyoweza kujitambulisha mwenyewe, huyu ni Khalid Mabeti Uthman Bahame ambaye ni mmoja kati ya wanaharakati ambao wana ada ya kuja kuitembelea hospitali hii Prince Regent Charles, kuwafariji wagonjwa, kuwaona wagonjwa na kuwaletea kile chochote ambacho walichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda kwa uchache tu unaweza ukatueleza kundi Kheri historia yake kwa ufupi, ili watu ambao wasioifahamu waweze kuifahamu.
Naam, kundi la Kheri lina historia kubwa katika nchi ya Burundi kuhusu ibada hii ya hospitali na ibada zingine nyingi tu, alhamdulillah rabbil alamin. Leo kundi la Kheri tuna miaka 26 tukiwa hapa hospitali Prince Regent Charles na tukifanya harakati tu mbalimbali zingine katika nchi hii ya Burundi.
Naam, labda licha na miaka hiyo yote takriban 26, labda na umahiri na uzoefu ambao mnao kwa sasa, ni zipi changamoto ambazo huwa mnazipata mara kwa mara pindi inapofikia siku kama ya leo Jumapili katika harakati yenu ya kuja kuwaona wagonjwa?
Changamoto ni kubwa sana sana, changamoto za mapato na changamoto za mchoko na changamoto za kujerea hawa wanakundi, kwa sababu wanadamu anakuwa inabidi apate mafunzo na kuhusu tabia, kila mtu ana tabia yake. Basi hizo ndio changamoto ambazo tunazipata mara kwa mara.
Naam, na labda watu wanahitaji kufahamu mengi. Ikiwa tunawaona kila mara kwa mara mnakuja kuona wagonjwa, kuna mikate, kuna chai, kuna uji, kuna vyakula, tunahitaji kufahamu hivi vyote mnavimaliza nyewe wenyewe au kuna wale ambao wanachangia katika hivi?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muweza wa kila jambo. Kundi la Kheri halina misaada kutoka nchi za Ulaya wala Warabuni wala nchi yoyote ile, isipokuwa kundi la Kheri michango yake ni michango midogo midogo, na hata baadhi ya watu wa nje hizi ndogo ndogo kwa sababu wanatuma 100,000, $100, $200, tunaenda hivyo na wana kundi la Kheri wenyewe na Waislamu tu hapa nyumbani. Kuna baadhi ya vitu fulani walijikubalisha mara kwa mara wanavitoa.
Naam, na labda kwa wale ambao wanakutazama, hii ni kundi la Kheri, unawashauri nini wale ambao labda wana nia, wana moyo kuweza kuisapoti na kuchangia chochote kile katika kundi la Kheri?
Kwa kweli mimi ningesema kwa jambo la kwanza, kufanya harakati kama vile hizi ni ibada, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa ni kuniabudu. Watu wengi tunafanya hizi harakati leo, dini imekuwa kama biashara. Dini imekuwa kama biashara kwa maslahi binafsi, na takwa zinakuwa ni ndogo, manake ucha Mungu. Mimi tunawashauri kwanza wale ambao tuna create au tunaunda makundi, tunaita ni makundi ya khairi. Jambo la kwanza tuwe na ikhlas, alafu na tuwe na tawadhu, alafu na tuwe na istiqama, manake msimamo. Kwa kuwa watu wengi wanajua labda nikiunda hichi kitu nitafanya mambo kadhaa, alafu mimi nitajifanikisha mimi. Haya mambo yana changamoto nyingi sana, kwanza kuhusu maandalizi ya hivi vitu. Sasa nitawaomba watu wajitahidi sana, kwanza wale waanzilishi au wale watu wa makundi, alafu na hao wengine kama wa maamuma au raia wataona kazi ambayo tunazifanya kama ni kazi ambazo zinaenda vizuri salama, alafu watajiunga na sisi. Na nitawaambia tu watu wajiunge, kwa sababu hii ni ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hakutumba sisi na majini isipokuwa ni kumwabudu.
Naam. Jambo la mwisho kabisa tukimalizia, labda nasaha au wito kuanzia mashehe, maimamu hadi umma mzima wa Kiislamu, kuanzia hapa nchini Burundi hadi kwingineko, unawanasihi na kuwaita katika wito gani?
Mashehe zetu nitawanasihi au kuwaita, kwa sababu nasaha wao ndio wenye kutunasihi, na mashehe ni watu ambao ni wakubwa kama alivyosema Mtume wetu Muhammad, al-ulama warathatul anbiya, mashehe ndio warithi wa mitume. Sasa sikitiko ni kuwa unakutana na watu kama maamuma, mtu pengine level yake elimu ni ndogo, ndio yuko katika kujikita katika masuala ya dini na masuala ya khairi. Sasa inaonekana vile vitu huenda hata uzito wake ni mdogo, kwa kuwa huyu ni mtu wa kawaida. Sasa tungeomba mashehe wafanye hii mbinu na hila za kufanya hichi kitu kiendelee au harakati ziendelee. Makundi ni mengi ya khairi, lakini mashehe wallahi maskini huwa hawadiriki. Pako mashirika ya kuzika, pako mashirika ya wagonjwa, pako mashirika ya mayatima, pako mashirika ya maendeleo ya masomo, lakini utakuta ni wachache, na wale wenye wako baadhi yao wana maslahi zaidi kuliko ni zile kheri ambazo wanazitafuta.
Naam. Huyo alikuwa ni mmoja kati ya wanaharakati ambao wanashirikiana na kundi Kheri katika ada ya kuja kuona wagonjwa, kuwafariji wagonjwa na kuwaletea kile chochote ambacho alichojaliwa na Allah. Kama alivyoweza kujitambulisha mwenyewe ni Sheikh Imam Ngange Khalid Uthmani Bahame.
Hivyo An-Nusra TV haina budi ya kuzitoa shukurani za dhati kabisa kwa kuweza kuungana nasi kwa muda huyu wa dakika 2-3 kuweza kutupa yale ambayo yanaweza kujiri kila wiki hapa katika hospitali kuu Prince Regent Charles inayopatikana jijini Bujumbura. Tunasema asante sana.
Na pia asante sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kwa kazi ambayo mnaifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni An-Nusra TV tulipokuwa hapa katika hospitali kuu inayopatikana jijini Bujumbura, Prince Regent Charles, leo tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huyu 2024, tukija kuwatizama kundi la kheri ambalo lina takriban miaka 26 likipatikana tarafani Buyenzi, barabara ya 19, nambari ya nyumba 13. Kama ulivyoshuhudia mwenyewe, wamama ni wengi ambao waliweza kuitikia katika zoezi hili la kugawa chakula katika wagonjwa wanaopatikana hapa katika hospitali kubwa hii, bila kumsahau mwanaharakati mahiri kabisa Ngange Khalid Mabeti Othmani Bahame ni mmoja kati ya wanaharakati ambao wanayo juhudi kubwa ya kuweza kuwaona wagonjwa, kuweza kuwatembelea wagonjwa na harakati zingine zote. Hivyo hii ni An-Nusra TV ambayo tuliweza kuungana nao katika siku ya leo wakiwa na ada ya kile Jumapili kuja hospitali hii na kuweza kugawa chakula kwa wagonjwa. Hatuna budi ya kuzitoa shukrani za dhati kwa wewe ambaye uliweza kuungana nasi mwanzo wa tukio hili hadi mwisho wa tukio hili, tukisema Allah akubariki sana. Hivyo ulikuwa nami mtangazaji wako mahiri Akbar Hamis El Mazima. Asante sana wewe mtazamaji ambaye uliweza kuungana na An-Nusra TV. Hivyo nikukumbusha kwamba mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Usikose kuungana nasi katika kila kipindi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.